Mwindi, misimu minne takriban hamna kikombe cha aina chochote kile.
Ndio hiyo watano sasa, huu watano
Misimu mara sita mfululizo mmefungwa na mtani.
sasa, huu ndio utakuwa mbaya zaidi msimu huu.
Vipi ingekuwa kama mnakutana na Young Africa?
Tunaishia makundi Young African.
Ingekuwa dabi, yani ndio ile kipindi hiki tayari hapa mna dabi mbele.
Yaani, umeniuliza vizuri sana. Sasa Young African unapotaja utopolo, kuna chawa lao yupo kwetu, kinaeleweka. Sasa utashindaje pale wakati chawa wao liko kwetu?
Kwa mngefungwa tena mara ya saba.
Ndio manake mpaka huu chawa aondoke,
Kwa hata kama mkikutana nao hiyo match ndio mtaifunga Yanga.
mpaka Mangungu aondoke, ndio timu ndio tutamfunga huyu utopolo.
Kama yeye bado yupo,
Haiwezekani, hakipo hiyo kitu tena. Tusicheze kabisa, tuwakimbie. Kama Mangungu bado yupo, yani tusipeleke timu,
msipeleke timu. Msipeleke timu. Aibu itabaki pale pale.
aibu. Na hiyo ndio nani yangu, message yangu kwamba tusicheze
Kwa hiyo alopeleka dabi mbele kama amewasaidia vile.
kabisa kabisa. Yani mimi nashukuru sana kwa hilo, tena waisogeze bado mbele mpaka uchaguzi uishe. Umeona bana, mpaka uchaguzi uishe.